Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikukumbushe maswali manne ya kijinga sana ambayo dada zetu huwa wanatuuliza kipindi tunapokuwa kwenye mahusiano. Maswali ambayo hupelekea mahusiano mengi sana kuvunjika na maswali ambayo hupelekea wanawake wengi sana kuumizwa kwenye mahusiano. Swali namba 1. Je, utanioa? Linaonekana ni swali fulani rahisi sana na ni swali la kutaka commitment kwa mtu, lakini hili swali huibua mashaka sana kwa mwanaume. Mwanaume huanza kujiuliza, inakuwaje anahitaji ndoa? Ana kasoro gani? Ana kitu gani anaficha? Inakuwaje? Mwanaume ni mwindaji. Kumbuka, mwindaji anajua anachokitafuta. Hivyo wewe kumuuliza kuwa utanioa au utanioa lini na maswali kama hayo, tafsiri yake unamwonyesha kuwa wewe haustahili kuwa na yeye. Hivyo unaanza kumpa wasiwasi wa yeye kuendelea na wewe. Ikiwa wewe una sifa na vigezo ambavyo huyu mwanaume anavihitaji, wala hutatumia nguvu. Yeye mwenyewe atakutambulisha kwa rafiki zake, yeye mwenyewe atakutambulisha kwa ndugu zake. Kila kitu kwa mwanaume kitakuwa rahisi sana ikiwa amempata mwanamke anayemtafuta. Lakini ukiona mwanaume anachelea kukutambulisha kwa ndugu zake, anachelea kukutambulisha kwa rafiki zake, tafsiri yake hujafikia vigezo anavyovitafuta. Kwa hiyo kumuuliza hili swali tena kuwa je, utanioa au utanioa lini, unapigilia msumari kwenye lile sanduku la mashaka ambalo ako nalo litakalopelekea kuacha haraka sana. Hivyo mtoto wa kike, wewe ambao unatamani kuolewa, ambao uko kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini unaona jamaa anachelewa kukutambulisha au kukuoa, hebu jitahidi kufanya vile vitu vizuri ambavyo huyo jamaa anavihitaji. Mwenyewe tu atafungua moyo wake, atakuoa. Lakini ukianza kumuharas kwa kumuuliza, nakosea sana, tapelekea mahusiano yako yatakufa mapema sana. Swali la pili. Je, una tofauti gani na wanaume wengine? Ukiliangalia kwa juu juu ni swali fulani zuri sana, na inaonekana mtu anataka kufahamu kilichopo ndani ya huyu mwanaume. Lakini ukweli hili swali huamsha mashaka ndani ya mwanaume. Kwa je, ameshaanza kunilinganisha na ex wake? Je, ameshaanza kuniona nina kasoro yoyote? Hili swali humfanya mwanaume kuanza kuwa na mashaka kumwelekea mwanamke. Hili swali humpunguzia mwanaume ule upendo au hamasa kumwelekea mwanamke. Na mwishowe hali hiyo hupelekea mwanaume kumwacha mwanamke. Kwa hiyo mwanamke, never ever usije ukamuuliza mwanaume hilo swali kuwa je, wewe una tofauti gani na wanaume wengine. Usije ukakosea, kwa sababu ndio unamfungulia mlango huyu jamaa kukukimbia. Swali la tatu. Je, hautokuja kuniumiza? Hautokuja kuniumiza? Na lenyewe ukiliangalia kwa juu linaonekana ni swali fulani zuri, linaonekana kumwangalia huyu jamaa, je, yuko serious kiasi gani kwenye haya mahusiano? Lakini ukweli swali hili linaonyesha kuwa mwanamke huyu amejishusha thamani yake kutoka pale ambako anastahili kuwa, ameenda chini sana. Ni kama vile mwanamke anajisemesha kwa huyu mwanaume kuwa mimi nakuhitaji wewe zaidi kuliko wewe mwanaume unavyonihitaji mimi. Nikupe mfano mdogo utaweza kunielewa kuhusu hili swali. Tuseme wewe ni bosi, uko na mfanyakazi wako, alafu mfanyakazi wako anakuuliza swali, bosi, je, hautokuja nifukuza kazi? Ni swali dogo la kawaida, lakini linampa wasiwasi sana bosi. Kwa nini huyu mfanyakazi ameniuliza hili swali? Je, hatimizi majukumu yake vizuri? Je, hafiti ile position au hafiti zile requirement ambazo mimi nahitaji yeye afanye? Ana kasoro gani? Nafikiri unaweza kuona jinsi hilo swali dogo linavyoweza kaibua maswali mengi kwa bosi, na hilo swali linaweza kapelekea bosi kumfukuza mfanyakazi wake kazi. Ndivyo ilivyo na kwa mwanamke. Ukimuuliza mwanaume, je, hautaniumiza? Ni kama umejishusha thamani sana. Mwanaume sasa anaanza kuwa na wasiwasi kwa nini ameniuliza hili swali? Inawezekana huyu sio mwanamke ninayemhitaji. Na mwishoni utakuta mwanaume amekuacha. Kwa hiyo mwanamke yoyote unayejitambua, unayetamani kuwa na mahusiano ambayo yako serious, unatamani mfike mbali sana, ogopa sana kuuliza hilo swali. Swali la mwisho ambalo nalo hupendwa kuulizwa mara nyingi sana ni je, hautonisaliti? Ukilitazama na lenyewe ni swali zuri, lakini ndani yake ni swali lililojaa wasiwasi, ni swali lililojaa mashaka, ni swali lililojaa kutojiamini, ni swali lililojaa kutokuamini, yani kutokumwamini mwingine. Kumbuka kwenye mahusiano tunaishi kwa kuaminiana. Ikiwa sasa mwanzo tu unaanza kuonyesha kuwa unahisi unaweza ukaja kusalitiwa hapo baadaye, hii inafungua mlango kwanza kwa huyu mtu kuona hivi kumbe ananiona kuwa naweza kaja kumsaliti. Ni kama unamtengenezea njia huyu mwanaume aje kusaliti kweli. Ni kama atakuwa anaona kama humwamini vizuri. Hiyo itapelekea sasa amtafute mwanamke mwingine ambaye anamwamini pase. Kwa hiyo ni swali fulani la kawaida, lakini ni baya sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo dada zangu, yaogopeni sana hayo maswali manne ambayo mmekuwa mkituuliza mara nyingi, kwa sababu hupelekea tuwaone au tuwe na wasiwasi kuwaelekea na baadaye tuweze kuwakimbia. Sasa mwishoni utasikia wanaume wote wako ovyo na nini, kumbe huwa mnakosea kwenye vimaswali maswali ambavyo huwa mnatuuliza. Nafikiri mmeweza kunielewa vizuri sana leo. Ikiwa na jambo lingine lolote au na swali lingine ambalo unajua kuwa wanawake huwa wanalikosea wakiuliza, andika kwenye comment section hapo ili watu waendelee kujifunza zaidi. Naamini kabisa tukiwa tunapeana haya maarifa, tutakuwa na jamii ambayo iko timamu, tutakuwa bora kwenye kila kitu. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.